Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza, ninakushukuru na kutukuza Yesu, maana unaweza, unatosha. Asante kwa upendo wako, asante kwa usiku wa baraka, asante kwa usiku wa neema, asante kwa usiku wa baraka, asante kwa usiku wa miujiza, asante kwa usiku uliojaa nguvu, asante kwa usiku uliojaa pako wako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya wakati mwema na baraka sana. Tunakushukuru kwa ajili ya wakati uliojaa nguvu sana, katika jina la Yesu Kristo, katika damu Yesu Kristo, katika damu Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uwezaye, wewe ni Mungu utoshaye, na wewe ni Mungu utendaye, katika damu Yesu Kristo, katika damu Yesu Kristo. Baba, asante kwa neno lako ambalo umetupa tena watu wako neno kwanza Bwana. Tunakushukuru kwa ufunuo neno lako, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuhimidi na kuhimidi Master Jesus, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Hakika Mungu ni mwema, hakika Mungu ni wa pekee, hakika Mungu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo hata mwisho. Wapendwa, tunaendelea na somo letu, tukijifunza kile kinafanya damu Yesu iwe na thamani, na tukaanza kuona kwamba hakuna chochote utafaidi kama hauna ufunuo. So tukaanza kuangalia nini maana ufunuo, na tukaona nini maana ufunuo, tukauangalia vizuri ufunuo kwamba huwezi kupata kile ulichoandikiwa kama hujafunuliwa. Kwa hiyo kinachotupa kile ambacho tumeandikiwa, wapendwa, tukaona ni ufunuo. Sasa basi, nataka nikuonyeshe vitu vingine kwa haraka haraka hapa kidogo, nikuonyeshe tena vitu vingine ili tupate vitu kwa muda mfupi, kwamba ni nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Nataka nikuonyeshe nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Kwa nini inatutisha? Kwa nini damu ya Yesu ni tishio kwenye kambi ya adui? Kwa nini shetani anaiogopa damu ya Yesu na amelipumbaza kanisa kabisa tusijue thamani na nguvu na uweza wa ile damu ya Yesu? Ni kwa sababu shetani anajua pindi tutakapofunguliwa fahamu zetu tukaijua nguvu na uweza wa damu ya Yesu, hakika mambo yatakuwa ni mengine. Nguvu iliyoko damu ya Yesu, namba 1, ndani ya damu ya Yesu, damu ya Yesu ni silaha yetu ya kutuepusha na tauni na uharibifu. Kamata hiyo vizuri. Damu ya Yesu Kristo ni silaha ya kutuepusha na tauni na uharibifu. Kamata hiyo. Kwa hiyo tunagundua kwamba damu ya Yesu tu ipo hivi ni silaha ya kutuepusha na tauni na uharibifu. Namba 2, damu ya Yesu ni silaha dhidi ya vifungo au utumwa wa ibilisi. Kamata hizi pointi vizuri sana. Kuna mahali tunataka tuende. Damu ya Yesu ni silaha dhidi ya kifungo au utumwa wa ibilisi. Kwa hiyo damu ya Yesu ni silaha dhidi ya hivyo vifungo. Namba 3, ndani ya damu ya Yesu kuna uzima. Ndani ya damu ya Yesu kuna uzima, sawa sana ile Yohana 6 49 51 mpaka 52. Anasema naye aulaye mwili wangu kunywa damu yangu hakika hataona utumwa mauti kamwe. Kwa hiyo manake ndani ya damu ya Yesu kuna uzima. Lakini pia damu ya Yesu ni njia na baraka zangu. Damu ya Yesu ni njia na baraka zangu. Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza ni 10 na mstari wa 16. Akasema kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule utumegao si ushirika wa mwili wa Yesu Kristo? Kwa hiyo hichi ni njia, damu ya Yesu na mwili wa Yesu ni njia ya baraka yetu. Lakini damu ya Yesu Kristo tena anasema ni silaha dhidi ya vita vya ibilisi. Unaona sasa Hizo najaribu kueleza kile choko ndani ya damu ya Yesu ni silaha dhidi ya vita vya ibilisi. Lakini pia damu ya Yesu ni silaha ya utakaso. Lakini pia damu ya Yesu ni ufunguo wa kuingia katika uwepo wa Mungu. Damu ya Yesu ni silaha ya kuingia katika uwepo wa Mungu. Lakini damu ya Yesu Kristo inatupa haki. Warumi 5:9. Kwa kinachotupa haki ya kujenga, kinachotupa haki ya kumiliki, kinachotupa haki ya kutawala, tunachotupa haki ya kufanya chochote ni damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu. Ndani ya damu ya Yesu kuna haki.
Bwana asifiwe sana. Na damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu kuna uponyaji wetu. Ndani ya damu ya Yesu kuna uponyaji wetu. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine, ndani ya damu ya Yesu kuna ukombozi wetu. Na kupa taratibu nielewe. Ndani ya damu ya Yesu kuna ukombozi wetu. Bwana asifiwe sana. Ndani ya damu ya Yesu, tumesema damu ya Yesu ni silaha. Kwa hiyo ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu ya uharibifu. Utaniambiaje kuna nguvu ya uharibifu ndani ya damu ya Yesu? Yes, kuna nguvu ya kuharibu kwenye kambi ya adui yetu. Kwa hiyo tunavyokomandi damu ya Yesu, nenda iharibu, inaenda kuharibu. Tukisoma kitabu cha Kutoka 12 na mstari wa 12, anasema Misri, Kutoka 12 kwenda mpaka mstari wa 29, anasema Misri, wazee wa Misri walimwambia Farao, Misri imeharibika. Nini kiliharibu Misri? Ni damu ya Yesu. Kwa hiyo na sisi tunaweza kuiachilia hii damu ya Yesu iende karibu upande wa pili. Ndani ya damu ya Yesu kuna uharibifu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tunapoiachilia damu ya Yesu, inategemea unaiachilia damu katika mrengo gani. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya damu ya Yesu tumesema kuna kupatanishwa. Kwa sababu ndani ya damu ya Yesu kuna upatanisho. Ndani ya damu ya Yesu kuna upatanisho. Kwa hiyo maana yake damu ya Yesu ina nguvu ya kutupatanisha. Bwana asifiwe. Sasa usiseme tu, ndio nilikuwa nakwambia juzi, usiitishe tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unajua damu ya Yesu, ukiitisha damu ya Yesu huja target, hujalenga, unaitisha kwa ajili ya kitu gani? Hujalenga target ni kitu gani hicho? Kwamba mnaita damu ya Yesu hapa sasa nahitaji nini? Nahitaji kupatanishwa. Nini umefarakanishwa nacho? Nini umetenganishwa nacho? Ndio maana unaita damu ya Yesu. Unajua huwezi ukasema leo ukasema jamani naombeni jeshi la polisi la Tanzania. Jeshi la polisi jamani naombeni jeshi la polisi. Jeshi la polisi lipi? Kwa sababu ndani ya jeshi la polisi kuna vitengo. Unahitaji jeshi la polisi kwenye eneo la ulinzi barabarani, au unahitaji FFU, au unahitaji polisi wa kawaida, au unahitaji upelelezi? Ni vizuri unaposimama ukiitisha damu ya Yesu, unapoitaka kuitumia damu ya Yesu, unaita damu ya Yesu kwenye eneo lipi, kwenye kitengo gani? Kwa sababu tumeona kuna upatanisho, kuna uponyaji, kuna ukombozi, kuna utakaso, kuna kututoa kwenye vifungo vya ibilisi, kwa sababu kuna nguvu, kuna uwezo wa kutoka kwenye vifungo vya ibilisi. Kwa hiyo unapoita damu ya Yesu, usiseme tu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unaita ifanyeje? Iende karibu. Unaita ilete uhai, kwa sababu ndani ya damu ya Yesu kuna uhai, wapendwa. Ndani ya damu ya Yesu kuna uhai. Sasa unaita damu ya Yesu kwa lengo lipi? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, leo ni Ijumaa. Ninakuacha leo Ijumaa weekend. Kesho Jumamosi nakuacha ujiandae na ibada ya Jumapili. Tukutane Jumatatu. Alafu sasa Jumatatu nitakuonyesha sasa kwa nini tuko mwezi wa 4, nasema ni mwezi wa damu ya Yesu kunena mema. Nikuelekeze sasa ni namna gani tunaitumia damu ya Yesu, njia za kuitumia damu ya Yesu. Alafu sasa twende kuingia kwenye vurugu la prayer la ajabu sana. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutunze. Baba, asante na kushukuru kwa neno lako la usiku wa leo. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, pokea sifa na mamlaka, maana waweza, watosha na watenda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ajili ya mtu wako anayesikia Bwana. Baba, ninatangaza na naomba mbele zako, kutana na haja ya moyo wake, kutana na kilio chake, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Kutana na machozi yake Bwana, kamfute machozi Daddy, kamfute machozi Master Jesus, maana unaweza, unasikia, unatenda, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, amen. Mungu akubariki. Wiki ijayo tunaingia sasa kwenye prayer kupitia damu ya Yesu. Baada ya kukufunza Jumatatu, wiki ijayo tutakuwa ni wiki la prayer. Mungu ataenda kufanya vitu. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Amen.